Kwa majina naitwa Susan Kawanga, ni afisa mradi kutoka
Badili fikra, pinga ukeketaji.
Si ndio hao?
Kule wameandika change mindset.
Si ndio hao?
inafahamika kama WILDAF, na tunatekeleza mradi unaitwa Jamii Imara. Ni mradi ambao umefadhiliwa na ubalozi wa Marekani na unafanyika katika mkoa wa Mara, wilaya tatu, wilaya ya Tarime, Butiama pamoja na Serengeti. Kwa siku ya leo tuko hapa tunafanya mafunzo kwa walimu. Kupitia mradi huu tumefanikiwa kuanzisha klabu mashuleni, tunaita klabu za shule salama, na hizi klabu zipo kwa ajili ya lengo la kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama wanapokuwa ndani ya shule na nje ya shule. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ofisi za serikali za wilaya husika tulifanikiwa kupata shule za mfano, na kwenye kila wilaya tuna shule tatu, mbili za msingi na moja ya sekondari, ambapo tulifanikiwa pia kupata walimu walezi. Tunafahamu pia kuna yale madawati ambayo yameanzishwa na wizara kwa ajili ya ulinzi wa watoto. Kwa hiyo hawa walimu ni wale wanaosimamia haya madawati, pia ndio wanasimamia klabu hizi za shule salama. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa walimu. Tulishafanya nao mafunzo awamu ya kwanza, jinsi gani wataweza kwenda kusimamia hizo klabu, na tunawashukuru wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba wanazungumza na watoto. Hawa walimu ni wale walimu ambao wana urafiki na watoto, kwa hiyo watoto pia wako huru kwenda kwao kuwaeleza. Kupitia klabu hizi walimu wanawafundisha masuala mazima ya ukatili na usalama wa watoto, lakini jinsi gani watoto wanaweza kuripoti masuala yote ya ukatili, lakini hasa ikiwa tumelenga masuala ya ukeketaji, kwa sababu mradi wetu umejikita zaidi kwenye kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wa kike na wanawake dhidi ya vitendo vya ukeketaji. Kwa hiyo kupitia klabu hizi walimu wanawafundisha kila wiki, lakini pia wanapata taarifa kutoka kwa watoto na kufikisha kwenye mamlaka husika, ili pale watoto wanapopitia vitendo vya ukatili wanaweza kusaidiwa. Kwa hiyo tuko hapa leo kuweza kujadiliana nao, kuweza kukumbushana baadhi ya vitu ambavyo inatakiwa wafundishe watoto, lakini kuweza kupata pia mrejesho kutoka kwao. Klabu zinaendaje, vitu gani viweze kuboreshwa, kwa sababu nia kupitia klabu hizi zikiwa vizuri, tunaamini pia katika hizi chache tutaweza kupata nguvu ya kuweza kuongeza pia klabu nyingine na watoto wakaweza kulindwa wanapokuwa ndani pamoja na nje ya shule.
Jina anaitwa Maseke Joseph Bisansaba, natokea shule ya msingi Komasa iliyoko katika wilaya Tarime DC. Mafunzo haya yametusaidia sana katika jamii. Lengo la mafunzo haya ni kupunguza ukatili wa watoto katika shule zetu za msingi. Kwanza tumeanzisha klabu za watoto ambazo tumewaelimisha, wamepunguza ukatili, wamejitahidi kuwahi kuja shuleni na wamekuwa wasafi. Pia semina hii imetusababishia hata walimu kule mashuleni tunavyozidi kuendelea kuelimisha, wamepunguza ile tabia ya kuchapachapa watoto, kwa sababu kumchapa mtoto sio kumuelimisha. Badala yake tunachukua njia mbadala, watoto aidha kufanya kazi, usafi au unawapatia kazi nyingi. Sio kumtandika mtoto, sio chanzo cha kumuelimisha. Tunaendelea kumwekea ukatili kusudi mtoto akue anajua kwamba kuchapwa sio kumuelimisha mtoto. Mafunzo haya pia yamewabadilisha na watoto kule mashuleni na jamii kwamba ukatili sio jambo zuri. Wamekuwa wajasiri kutoa ukatili unaofanyika kule majumbani. Akifanywa majumbani, njiani, anakuwa na ujasiri wa kuja kuongea yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumeanzisha vilabu hivi ili mtoto awe jasiri kuongea, asikubali.
Jina naitwa Pancras Aidan Ndunguru, ni mwalimu natoka shule ya sekondari Nyasisima. Tuko hapa kwa ajili ya semina na tumealikwa na WILDAF. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusu ukatili, kupinga ukatili wa watoto. Haswa katika kipindi hiki tupo tunaangalia swala hili la ukeketaji. Kwa hiyo tuna nia ya dhati kabisa katika ukeketaji. Tumeweza kuzungumzia mambo mbalimbali kwamba maana ukeketaji, lakini hata madhara yake katika jamii na ni namna gani tunaweza tukaweza kwenda kusaidia hii jamii, kwa sababu ukeketaji ni mila ambayo mila hatarishi katika jamii, na sisi tumejitoa kwa ajili ya kuweza kusaidia hii jamii kwa kuweza kwenda kuishauri jamii ili iweze kuepuka na kitendo hichi. Tunatarajia Kwenda kufanyia, kwa sababu tunajua katika mwaka huu ndio ule mwaka ambao wameweza kupanga kuweza kufanya mambo haya, lakini tuna imani kwamba kwa elimu ambayo tumeitoa, tulikuja hapa kwanza, tumeanza kufanya mrejesho wa elimu, tulipata elimu kuhusiana na ukeketaji na kupinga jambo hili na tumeweza kuleta mrejesho, lakini vile vile tunakwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri na mambo yatakuwa mazuri tu. Ukeketaji kwa kadiri tunavyoweza utaweza kupungua katika hii jamii. Tumepata msaada mkubwa sana wa shirika hili, limetuwezesha na kufanikisha kwa mafunzo ambayo tumepata sasa. Tuna imani kwamba mambo yataweza kufanyika.